Siku nikikutana na Gigy amesema kwamba atanidunda. Nimeona jana comment zenu nimepokea, sijategemea kweli sio poa, jifunze kutulia, twende shoto na kulia, mimi nacheka haha, naleta balaa na Lorenzo baba sita wangu bala.
Mapaparazi simu zenu sipokee, hakuna jipya nisha mwaga moje.
Mimi na Gigy tumewahi kuonana na tumewahi kufanya kazi kwenye video moja. Nakumbuka mwaka juzi tulifanya video moja ya Roma inaitwa K. Wote tulikuwa tumeshiriki mle kwenye ile video. Siku hiyo niliona naye, tuliongea tu kidogo kishikaji, kwa sababu pia alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kazi zake. Lakini mimi na yeye hatujawahi kumeet hivi person kabisa, tumekutana hivi labda yeye hapa mimi hapa, hapana. Na hatujawahi kuwa na stories zozote yani. Yani sio kwamba ni mtu wangu wa karibu, no. Na pia kwenye hii issue yake ya kuongea kwamba mtoto wake anabemendwa, actually mimi sikuongea kama ilivyo, yani yale maneno yalivyo. Mimi niliongea tofauti, lakini I think ile ilikatwa kwa sababu ukisikiliza vizuri ni kitu ambacho kimekatwa kikapangwa. Mimi nilikuwa najibu swali ambalo liliulizwa kwamba unashauri vipi wadada ambao wanazaa watoto bado wadogo then wanaenda kwa wanaume. Mimi nikashauri, nikasema kwamba sio vizuri kwa sababu mtoto akiwa mdogo alafu kaenda kwa mwanaume, yani ile sentence ndio sasa nikawa nimeielezea. Lakini pia mwanasheria akija akaniuliza kwamba unamchukuliaje Gigy, nikasema namchukulia kama dadangu, kwa sababu alisema unaingia kwenye mziki so sijui utafananishwa na Gigy. Mimi nikasema no, huwezi kunifananisha na Gigy. Yani nilikuwa nimeongea nimerelax, ni mimi nikirelax mtu anaweza akasema naongea kwa dharau, lakini sio hivyo. Kwa sasa the way ambavyo nilikuwa naongea na the way ambavyo ile interview iliwekwa, kwa hiyo nikaonekana like nilikuwa naongea kwa kumaanisha au, lakini no. Kwanza I'm sorry, nisamee Gigy, na mtoto wako anisamee pia, mimi sijamaanisha kuongea vile. Na mimi pia siwezi kugombana na wewe kwa sababu nakuheshimu, you are my sister. Tupo kwenye tasnia moja, you never know, tunaweza tukasaidiana maybe mbeleni. Kwa yaliyopo yaishe, unisamee mimi kama mdogo wako nimekosea. Tugange ajayo, nakupenda.
Kwa msimu huu wa Pasaka, Jumbo Camera House tunawaletea ofa ya nusu bei kwa kila bidhaa ambayo inapatikana dukani kwetu. Tupo Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa, mezzanine floor. Karibu sana.